Historia kifupi katika kazi yangu. Kazi yangu nina uzoefu wa miaka kama 4 na ni kazi ya mdogo. Nilikuwa na hobi sana ya kwenda jeshi. Sikufanikiwa kwenda jeshi, lakini nikaamua kujikita kwenye mambo ya kuoperate mitambo. Namshukuru Mungu mpaka mnaponiona sasa nina uzoefu na hii kazi, na ni kazi ambayo mimi inaniingizia kipato. Yeah. Nafanya kazi katika jiji la Dodoma. Ile kwamba unafanya kazi watu ilikuwa kidogo inawapa mshtuko kwamba kuona tofauti mwanamke anaendesha anaoperate mitambo kama hii, mbona ni kazi ngumu sana, ni kazi ambayo kwa wanawake inakuwa ngumu kufanya. Lakini ni kazi kama kazi nyingine, kwa maana unakuta mwanamke anaendesha gari na ni kama saa tu na mtambo unavyoendesha mtambo, tofauti huu ni mtambo, ile ni gari. Ugumu unaopata kwenye kazi hususan hasa ninapofanya kazi. Kwa mfano mimi nafanya kazi katika masoko yaliyoko mjini. Unafanya kazi mtu anashindwa kukupisha, yani anaona kwamba yeye kama unamcheleweshea mambo yake. Lakini inanipa wakati mgumu sana nikiwa nafanya kazi mjini, kwa sababu utambua mtambo ni mkubwa, gari ni ndogo. Kwa unapokuwa kwa mfano mimi nazoa taka, natoa taka zilizoko mjini. Kwa hiyo kwa mfano soko lile la Majengo unavyojua watu ni wengi, lakini unakuta unafanya kazi unakuwa na wakati mgumu sana. Maslahi ninayopata mimi ni maslahi, ndio, ni maslahi tu ya kawaida ambayo kwamba mimi inaniingizia hela kwa sababu nafanya vitu vingine, au kwa mfano kuna baadhi ya vitu mimi nimenunua kwa kupitia kazi hii. Ni form 4. Anatakiwa asiogope, aone tu kwamba kitu cha kawaida. Kama mimi naweza kufanya kazi, kwa nini yeye ashindwe? Kwa hiyo nawasihi kina mama walioko nyumbani na wanawake wenzangu wajitoe. Yaani hichi kipindi ni kipindi cha tofauti. Sasa hivi hakuna mwanamke aliyekaa nyumbani, na niko huru kwamba inapohitaji nimfundishe ushauri, maneno pia niko tayari, na hata akifika jiji atanikuta pale. Na mume pia wanaipokea kazi yangu vizuri, kwa sababu changamoto tu tofauti ambazo nazipata kwa mwenzangu, unakuta mavazi ninayovaa, yani yeye inampa wakati mgumu kwamba mbona anavaa kama yeye, sasa mwanaume nani mwanamke nani. Lakini nashukuru Mungu anaenda anaelewa taratibu. Wafanye kazi, wasichague kazi, hasa kazi kama za kwetu. Sasa hivi sisi ni wachache kuliko wenzetu wanaume. Wakimbie, yani vyuo sasa hivi ni vingi, waende shule wajifunze, na kuna raha yake pia. Yeah. Leo siku ya wanawake duniani, wanawake tunaweza na tukiweza tunaamua.